Mungu aliumba binadamu na akawaweka duniani, ambao amewaongoza mpaka siku ya leo. Kisha akaokoa binadamu na kuhudumu kama sadaka ya dhambi kwa binadamu. Mwishowe, lazima bado ashinde binadamu, aokoe binadamu kabisa na kuwarejesha kwa mfano wao wa awali. Hii ndiyo kazi amekuwa akifanya kutoka mwanzo hadi mwisho, kurejesha mwanadamu kwa sura yake halisi na kwa mfano wake wa awali. Ataanzisha ufalme wake na kurejesha mfano wa awali wa mwanadamu, kumaanisha kwamba atarejesha mamlaka yake duniani na kurejesha mamlaka yake miongoni mwa viumbe vyote. Mwanadamu alipoteza moyo wake wa kumcha Mungu baada ya kupotoshwa na Shetani na kupoteza kazi ambayo kiumbe mmoja wa Mungu anapaswa kuwa nayo, kuwa adui asiyemtii Mungu. Mwanadamu alimilikiwa na Shetani na kufuata amri za Shetani. Hivyo Mungu hakuwa na njia ya kufanya kazi miongoni mwa viumbe wake, na hakuweza zaidi kuwafanya viumbe wake kumcha. Mwanadamu aliumbwa na Mungu na anapaswa kumwabudu Mungu. Lakini mwanadamu kwa kweli alimpuuza Mungu na kumwabudu Shetani. Shetani alikuwa sanamu katika moyo wa mwanadamu. Hivyo Mungu alipoteza nafasi yake katika moyo wa mwanadamu. Kusema kwamba alipoteza maana ya uumbaji wake wa mwanadamu, na ili kurejesha maana ya uumbaji wake wa mwanadamu, lazima arejeshe mfano wa awali wa mwanadamu na kumtoa mwanadamu tabia yake potovu. Ili kumrejesha mwanadamu kutoka kwa Shetani, lazima amuokoe mwanadamu kutoka kwa dhambi. Kwa njia hii tu ndiyo anaweza kurejesha mfano wa awali wa mwanadamu polepole na kurejesha kazi halisi ya mwanadamu na mwishowe kurejesha ufalme wake. Uangamizi wa mwisho wa wale wana wa kutotii pia utafanywa ili kumruhusu mwanadamu kumwabudu Mungu vizuri zaidi na kuishi duniani vizuri zaidi. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu, atamfanya mwanadamu amwabudu. Kwa sababu anataka kurejesha kazi halisi ya mwanadamu, atairejesha kabisa na bila ughushi wowote. Kurudisha mamlaka yake kunamaanisha kumfanya mwanadamu amwabudu na kumfanya mwanadamu amtii. Kunamaanisha kwamba atamfanya mwanadamu aishi kwa sababu yake na kufanya adui zake waangamie kwa sababu ya mamlaka yake. Kunamaanisha kwamba atafanya kila sehemu yake kuendelea miongoni mwa binadamu na bila upinzani wowote wa mwanadamu. Ufalme anaotaka kuanzisha ni ufalme wake mwenyewe. Binadamu anaotaka ni wale wanaomwabudu, wale wanaomtii kabisa na wana utukufu wake. Asipookoa binadamu wapotovu, maana ya uumbaji wake wa mwanadamu hautakuwa chochote. Hatakuwa na mamlaka yoyote miongoni mwa mwanadamu, na ufalme wake hautaweza kuweko tena duniani. Asipoangamiza wale adui wasiomtii, hataweza kupata utukufu wake wote, wala hataweza kuanzisha ufalme wake duniani. Hizi ndizo ishara za ukamilishaji wa kazi yake na ishara za ukamilishaji wa utimilifu wake mkubwa. Kuangamiza kabisa wale miongoni mwa binadamu wasiomtii na kuwaleta wale waliokamilika rahani. Wakati binadamu amerejeshwa katika mfano wake wa awali, Wakati binadamu wanaweza kutimiza kazi yao husika, kuwa na nafasi zao wenyewe na kutii mipango yote ya Mungu, Mungu atakuwa amepata kundi la watu duniani wanaomwabudu, na atakuwa pia ameanzisha ufalme duniani unaomwabudu. Atakuwa na ushindi wa milele duniani, na wale wanaompinga wataangamia milele. Hii itarejesha nia yake ya asili ya kumuumba mwanadamu. Itarejesha nia yake ya kuumba vitu vyote, na pia itarejesha mamlaka yake duniani. Mamlaka yake miongoni mwa vitu vyote na mamlaka yake miongoni mwa adui zake. Hizi ni ishara za ushindi wake wote. Tangu sasa na kuendelea, binadamu wataingia katika raha na kuingia katika maisha yafuatayo njia sahihi. Mungu pia ataingia katika raha ya milele na mwanadamu na kuingia katika maisha ya milele yanayoshirikisha Mungu na mwanadamu. Uchafu na kutotii duniani vitatoweka na pia maombolezo duniani. Wote walio duniani wanaompinga Mungu hawatakuweko. Mungu na wale aliowaokoa pekee ndio watabaki. Viumbe wake tu ndio watabaki.